Takbira ya swala. Arrabiu, nguzo ya nne, qiraatul Fatiha, kusoma Suratul Fatiha. Alkhamisu, nguzo ya tano, arrukuu, rukuu. Asadisu, nguzo ya sita, al-i'tidal, ni kuitahidi. Asabiu, nguzo ya saba, asujud, ni kusujudu. Athamin, nguzo ya nane, aljulusu baina sajdatain, ni kukaa baina ya sijda mbili. Atasiu, nguzo ya tisa, atumaina fil kulli, kujituliza kwa kila nguzo. Alashir, nguzo ya 10, aljulusu litashahudi al-akhir, kukaa kwa ajili ya shahada ya mwisho. Alhadi ashara, nguzo ya 11, atashahudi al-akhir, ni kusoma shahada ya mwisho. Athani ashara, nguzo ya 12, as-salatu ala nabii, ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimwendee juu yake, fi tashahhudil akhir, katika shahada ya mwisho. Athalithu ashara, nguzo ya 13, assalam, ni kutoa salamu. Arabiu ashara, nguzo ya 14, atartib, kwa mpangilio,
Ni mpangilio.
Ni mpangilio.
Taratibu ni nini? Mpangilio. Nadhani hizo ni nguzo za nini? Ya swala. Tumesema nguzo za swala ziko ngapi? 14. Nguzo za swala ziko ngapi?
14.
Ehe, kwa hiyo hizo muhakikishe, na kuanzia leo maana yake atakayeswali makosa ni shauri yake, kwa sababu ashafahamu utaratibu, si ndio? Eh, hizo ndio nguzo 14 za nini? Za swala. Nguzo 14 za nini? Swala. Kwamba ukiharibu moja katika hizo, swala yako imefanya nini? Imeharibika. Swala yako imefanya nini? Imeharibika. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo lazima mtu afanye nini? Azichunge. Lazima mtu afanye nini? Azichunge hizo nguzo kumi na ngapi? 14. Tushafahamu tukiwa hapa tunafanya nini, tukiwa hapa tunafanya nini, si ndio? Eh? Haya, inshallah Mwenyezi Mungu abariki katika hilo na Mwenyezi Mungu awafungulie dhihni. Kila mmoja akafanye mtwalaa zaidi na zaidi, Allah atawafungulia na atabariki inshallah.